Na swali kidogo hapo hapo kuhusiana na hao watoto na vile tunavyowalea na maisha sahihi ya teknolojia. Je, tunaweza sema pengine mental health kwa watoto inachangiwa na teknolojia sasa?
Sana sana sana, maana watoto wanaona vitu kwa simu. By the way, sasa hiyo hata umefanya vizuri sana kuleta hiyo, hiyo ni topic yake on its own, because tumekuwa watu tunatumia teknolojia makosa sana. Hii simu ni gadget mzuri sana, ina mambo mengi sana hapa ya muhimu katika maisha yetu. Masomo unaweza soma online kila kitu, hata ukitaka kupika biriani na wewe hauishi coast, hujui hata hujui ni utaanzia tu hapa kwa YouTube na unaweza kupika hiyo biriani na itoke ya kuuza.
Waanzia wapi? Mate.
Ehe. Kwa hivyo hii gadget ni mzuri sana, lakini hii gadget pia usipoitumia vizuri
Teleta.
itare ushaingia kwa nyumba ukapata ya kwamba mtoto ana simu, baba ana simu, mama ana simu.
Sana sana.
So there is, tuna ile hii simu imeondoa social life kabisa, hamna kabisa.
Hakuna, hakuna.
Inakaa nyinyi ni bibi na bwana, lakini hamjuani.
Kila mtu na shughuli zake.
We uko kwa WhatsApp, yule uko kwa TikTok, yule saa mtoto atakuwa hata enda tu observe, enda hata kama ni hospitali tuseme kwa mfano, ama ni stage, mnakaa mnangoja tuseme SGR ama kitu ama matatu ama nini, ile kitu inatuliza mtoto nini?
Simu.
Simu.
Na labda haujaeka ninio ya kuzuia mtoto kuingia katika apps zingine, so we hujui ni nini mtoto anaona pale.
Kweli.
Siku hizi kuna mambo mengi sana, nimesema it's a whole topic on its own. Maana hii on mambo mengi pornography watoto wanaona vitu vingi sana wanaona online na Google, ana Google mtoto siku hizi hakuna kitu hajui, hakuna siri tena, ana Google everything.
Hakuna siri. Kweli.
Na kwa hivyo, na ndio nimesema tuwe very keen na kusikiza watoto wetu. Labda yule mtoto kuna kitu amegoogle akaona pale, lakini anataka kuhakikisha kutoka kwako, na wewe nawe umpuuze.
Kwa mzazi.
Ama kuna mtu amemreach out online na anataka kukwambia kuna mtu aliniambia hivi na hivi, na wewe umempuuza. Unapompuuza yule mtoto, hata sasa kesho ajaribu tena, wewe umpuuze. Kwa hivyo ataingia katika mambo ya pornography, ama anaambiwa na anaanza kujiuza online. Ehe. Anaanza kuambiwa vua nguo, fanya hivi, fanya hivi, na wewe hujui. Kwa hivyo hii simu ni muhimu, lakini nayo teknolojia
Ah, nice.
Mpaka tuwe makini.
sana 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 sana. Na sisi wenyewe tusibebwe na teknolojia. Hii simu isitubebe ya kwamba kila wakati uko kwa WhatsApp, kila wakati uko TikTok, kila wakati uko Facebook, huna time na familia.